Na roho hushindana na mwili kwa mazingira yepi? Biblia inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya katika usherati, ugomvi, wivu, husuda, ulevi, ulafi, akataja na mengine mengi. Katika hayo nawaambia kila mtu atendayo mambo ya jinsi hiyo hata urithi ufalme wa Mungu. Mambo ya mwili, ugonjwa wa mauti. Alikuja kwa ajili ya watu wa aina hiyo ili awafungue, kwamba hawa ni wagonjwa, wanafunguliwa. Ukishafunguliwa unakuwa huru katika Kristo. Sasa ndio unakutana na matendo ya Roho. Matendo ya Roho yakatajwa mstari wa 22: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Haya ndio yanakupa uhai, yanakupa penda Mungu na kuwapenda watu. Haleluya! Matendo ya Roho ukiyafuata, unataka uishi, unataka usalimike, ufike mbinguni na unafika. Haleluya! Hakuna zuio, hakuna zuio tena litakaloweza kukuzofisha wewe kama ukikubali. Biblia inasema ukikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ishu ni kukubali, ni maamuzi tu ya nafsi yako. Haleluya. Mtu awaye yote duniani asipokubali kuisalimisha nafsi yake kwa Yesu hana ukombozi. Nani anakuosha? Nani anakutakasa? Mchafu wewe, unaondoka na uchafu wako. Hata damu ya maji, hisopo, sabuni za kunukia, wanachukua sabuni za kunukia, wanachukua maji ya vuguvugu, wanachukua sijui, wanakuja wanakuosha.